Wa West TV.
E bwana, mara tu baada ya klabu ya Yanga kupoteza ubingwa wa Afrika, hapa tunakwenda kuona alichokisema WILLSON John Oruma baada ya klabu ya Yanga kupoteza ubingwa huo, huku wakikubali kipigo cha goli 2-1 jijini Dar es Salaam, lakini wakipata ushindi wa goli 1-0 katika ardhi ya Algeria. Na nikukumbushe tu, WILLSON Oruma yeye ni mchambuzi kutoka EFM, lakini pia amekuwa na vita, amekuwa na ugomvi mzito sana na Haji Sunday Manara kutokana na Haji Sunday Manara juu ya mambo mengi kuyafanya yakiwa nje ya professional ya journalism. Lakini sasa ameamua kumvaa mpaka Ali Kamwe, ambaye Ali Kamwe naye yupo katika kitengo cha usemaji wa klabu ya Yanga kwa sasa kutokana na Haji Sunday Manara kufungiwa. Hapa tutakwenda kuona amesema nini WILLSON Oruma baada ya Yanga kushinda lakini pia kupoteza ubingwa wa Afrika. Lakini kuna kauli nyingi sana mitandaoni inasambaa kutokana na Ali Kamwe tu baada ya kumalizika walivyokuwa wanaondoka kwenda huko nchini Algeria, Ali Kamwe yeye aliweza kuongea kuna maneno kwamba ubingwa utakuja Tanzania na ukija Tanzania ubingwa huo watamuomba rais ndege na ubingwa huo kombe hilo watalipitisha mitaa ya Msimbazi Simba ili wana Simba nao walione kombe hilo kwa sababu wao hawajaweza kufanikiwa kufika na kuchukua fainali ya kombe la CAF au CAF Confederation Cup au CAF Champions League. Huyu hapa WILLSON Oruma anasema nini mara tu baada ya Yanga kushinda lakini kushindwa kupata ubingwa wa Afrika. Kwanza ameposti video ya Ali Kamwe alikuwa akizungumza kwamba bana watapitisha kombe katika mitaa ya Msimbazi Simba. Yeye WILLSON Oruma amekuja amekwambiaje, labda kombe la CAF lile la mzee wangu Ibrahim Haruna Lipumba. Not, I don't want peace, I want violence always. Bana, hii kauli amemjibu Ali Kamwe kutokana na ile kauli kwamba kombe litaletwa Afrika, litaletwa Tanzania na litapitishwa mitaa ya Msimbazi Simba. Yeye bana amekwambia kombe hilo ambalo Ali Kamwe alikuwa akilizungumzia labda ni lile kombe la CAF ya mzee Lipumba, lakini sio CAF Champions League au CAF Confederation Cup. Lakini mwishoni akamwambia not I don't want violence, I don't want peace, I want violence always. Anakuambia yeye hahitaji amani muda wote, yeye anapenda vita, anapenda kashikashi, anapenda misuguano misuguano, na ndio maana akasema hivyo bana. Hicho ndicho ambacho WILLSON Oruma amemjibu Ali Kamwe kutokana na kauli yake kwamba kombe litapita mpaka mitaa ya Msimbazi Simba.
Wa West TV.